Anet.
Hivi Aneti, kwa mfano ukiwa na hamu na tendo la ndoa, wewe unatumia njia gani kumwambia mpenzi wako?
Mbona rahisi? Baby I'm horny.
Eh?
Baby naam, baby I'm horny, baby nakuja.
Hii hasa. Taki mchezo kabisa. Hivi sasa kwa mfano ukiwa na hamu na tendo la ndoa, wewe unatumia njia gani kumwambia mpenzi wako?
God have mercy upon us.
Tutakuja kuumizana hapa.
Sasa naweza nikamwambia tu hivyo hivyo na mai naweza kukutana naye.
Unasemaje?
God have mercy upon us.
Namwambia tu nimemisi.
Umemisi nini?
Nimemisi tu kutana na yeye na umemisi penzi lake basi.
Jamani. Tendo la ndoa na mwenzako, wewe unatumia njia gani kumwambia?
Mimi simwambii.
God have mercy upon us.
Unafanyaje?
Asimwambii tu.
Umwambie na kwa hiyo ukiwa na hamu unasemaje?
Yeye mwenyewe anajua kama nina hamu.
Anajuaje sasa?
Eh?
Anakuwa anajuaje?
God have mercy upon us.
Basi tu. Eh.
Kweli hiyo kili unafanya watu wapumbavu.
Anajuaje?
Anajua. Sio mpaka nimwambie, anajua.
Kuna vitu ulikuwa unamuonyesha.
God have mercy upon us.
Ana vitu vinamuonyesha.
Unaogopa. Haya bana, umeshinda.
Haya.
Mimi ni kuheshimu na kuheshimu. Nimeweka heshima mpaka Rumbesa. Usikii? Shukuru. Tena shukuru sana, mimi leo nimejibalance. English course.